Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baada ya kupewa dhamana rasmi ya kuitumikia Crown Media, hatimaye Pablo Almasi ameamua kuagana na uongozi wake wa zamani. Pablo ameamua kuagana pia na staff wa Manara TV ambako ndiko alipokuwa akifanya kazi kabla hajasajiliwa Crown Media, na pia ameamua kumwaga CEO wake wa zamani ambaye ni Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Pablo amechapisha picha mbalimbali za moment alizokuwa Manara TV. Baadhi ya picha akiwa na Haji Manara, lakini zingine akiwa na washikaji zake ambao wote walikuwa wanafanya kazi pale Manara TV. Na baada ya kushare picha hizo ameandika caption ndefu kidogo ambapo Pablo ameandika hivi: siku 450 na ushare kwa shilingi ni ndogo sana, kwa namba za kukaa na mtu ni ndefu sana zenye kupita maelezo. Maandiko na maandishi hayawezi kumaliza mwendo wa safari ndefu yenye simulizi bora za kujifunza na kuelimishana. Nimeandika, nimefuta, kisha nimerudia tena kuandika, nikafuta. Hili ni andiko gumu sana ambalo sikuwahi kuandika mwaka 2024. Sura inasema mengi sana, moyo umejaa hofu, lakini vidole vyangu vimejaa jasho, mkono umetingishika na kuishiwa nguvu juu ya ufanisi mkubwa na ukamilifu kwenye majukumu yangu ya wakati wote. Safari yangu kuelekea Manara TV ilikuwa kama kuku mgeni niliyekuwa na kamba mguuni katika masuala ya online TV, lakini naondoka kama mtetea niliyeacha namba kubwa ya kuku na vifaranga ndani ya banda. Naamini kiko nilichoondoka nacho kama mfanyakazi na mwanafamilia wa Manara TV. Pia ipo athari ambayo ofisi imepata kutoka kwangu kama kijana wao bora miongoni mwa vijana waliopeperusha bendera ya Manara TV. Thanks staff wote wa Manara TV. Heshima ndiyo ilikuwa msingi wa maisha yetu. Kwangu nyinyi ni washindi na wapambanaji wa kweli kwa kuwa mnaipambania sana brand ya Manara TV. Mungu azidi kuwabariki katika kuisimamisha, katika kusimamia ofisi hizi izidi kukua zaidi. Thanks GM Mwang, Madam Amina, kwani hukuwahi kuwa nyuma kama kiongozi wangu. GM ulikuwa ukinisahihisha kila nilipokukwaza kama mfanyakazi na kama kijana wako. Mungu hakubariki sana madam. Kiupekee kabisa thanks Mr. CEO Haji Manara kwa kunipa nafasi ya kuifanyia kazi brand ya Manara TV mpaka hapa nilipofikia. Shukran za dhati kabisa hizi kwako. Kama sitokushukuru katika hili sitazipata baraka zako. Heshima na thamani ulionipatia iliniongezea hamu na shauku ya kunifanya kuipenda kazi kwa kila masaa yalivyobadilika. Sikudhani kama nitafika hatua kutamka kwa heri kwako. Ni kama siku zimewahi sana bila taarifa ya namna hii. Nakumbuka ukisema wewe ni kaka na ni baba, hivyo naomba nikwambie kuwa mwanao naenda kuanzisha maisha yangu bila utegemezi wako. Nibariki kwa mikono miwili. Mwisho nitazikumbuka nyakati mbalimbali ndani ya ofisi. Kumbukumbu zitadumu katika moyo wangu pamoja na yote. Shukrani za kipekee kwangu, shukrani za kipekee kwa ndugu zangu Abdul Mkeyenge pamoja na Ndimbo Amani. Hii ni combination bora sana kwa safari yangu. Hivyo ndivyo alivyomaliza Pablo ambaye alikuwa mtangazaji wa Manara TV kabla hajajiunga na viunga vya Crown Media. Lakini tayari jamaa ndo hivyo, yuko rasmi Crown Media kwa Alikiba na sasa hivi anaendelea kupeperusha bendera. Leo alihusika katika mchezo uliopigwa kule Muheza, Tanga, kama mtangazaji wa michezo wa Crown FM. Amechapisha tayari video yake hapo akiwa anaitumikia Crown Media. So hayo ndio ambayo wameandika huyu jamaa Pablo kupitia ukurasa wake baada ya kuhama rasmi kwenda kuitumikia Crown Media. Mimi nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, una time nzuri tu ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu sisi ni kuhakikisha hupitwi na taarifa yoyote. Tunaendelea kusogezea mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni. Kwa upande wako, umeuonaje ujumbe wa bwana Pablo? Umekaa vizuri zaidi, umeeleweka, uko salama, au kwako nahisi katika kuaga na kukaribishwa Crown Media alitakiwa aandike yapi ambayo ni tofauti na ambayo Pablo aliandika? Nikuombe tafadhali nikia comment yako hapo chini, na kubwa zaidi subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.